Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewapongeza Watanzania Ibrahim Ramadhani na Fadi Ramadhani almaarufu kama Ramadhani Brothers ambao wameibuka washindi katika mashindano ya Australia's Got Talent yaliyofanyika usiku wa Jumapili ya Oktoba 16, 2022. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rais Samia amewaposti vijana hao na kuandika hivi: nawapongeza wanangu Ibrahim na Fadi Ramadhani Brothers kwa kipaji na ubunifu wenu wa kucheza sarakasi. Onyesho lenu kupitia kipindi cha Got Talent Australia limeitangaza vyema nchi yetu ya Tanzania, na nawatakia heri katika kuendeleza sanaa yenu na kushiriki katika maonyesho mbalimbali. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo Rais Samia ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Tafadhali kama bado hujasubscribe channel hii, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka habari mpya. Asante.
Posti ambayo ameiposti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameandika, nawapongeza wanangu Ibrahim na Fadhili Ramadhani Brothers kwa kipaji na ubunifu wenu wa kucheza sarakasi.
Naam. Naam.
Onesho lenu kupitia kipindi cha Got Talent limetangaza vyema nchi yetu ya Tanzania na nawatakia heri katika kuendeleza sanaa yenu na kushiriki katika maonyesho mbalimbali.
Naam. Naam.
Mmejisikiaje kupostiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kweli nimejisikia faraja sana na furaha sana kwa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kututia nguvu, kututia moyo, na kwanza hata yeye mwenyewe ameonyeshwa jinsi gani ameguswa na ameipenda kazi yetu ya mchezo wa sarakasi. Na mama yetu ni mpenda michezo, anapenda michezo kwa kweli. Furaha ni kubwa sana, yani kweli inadhihirisha kwamba hiki tunachokifanya si kitu kidogo, ni kitu kikubwa, na hata wazazi walezi wanakipenda. Na nafurahi sana mimi na mwenzangu Bwana Ibrahim Mwaimise kwa pongezi ambazo Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu kutupongeza, na nashukuru sana, na kweli namwahidi mama yetu hatutamwangusha, tutasimama imara.
Sana sana. Tutamwangusha.
Na Australia Got Talent ndio show yetu ya kwanza na kwenda kujitangaza sisi Ramadhani Brother, lakini tuna show nyingi ambazo zipo mbele yetu hapa, mashindano mengi tunahitajika kwenda kushiriki ya vipaji ya Australia Got Talent, France Got Talent, Romania Got Talent, Italy Got Talent na mengineyo yote ulimwenguni. Kwa hiyo hatutawaangusha, hatutamwangusha, hatutaiangusha serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kuna viongozi hodari, viongozi wanaweza, viongozi supportive, na imani hatutarudi nyuma kwa sababu tuko fit na tuko vizuri na serikali yetu iko vizuri, itatusupport kwa hali na mali ili kuweza kufika mbali na mchezo huu na kuitangaza nchi yetu zaidi na zaidi.
Ultimate Estate Limited ni mabingwa wa kuuza viwanja nchini Tanzania wenye miradi katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, Mapinga, Goba, Madale, Tegeta Wazo, Tegeta A, Mbopo, Mbezi Msumi, Kigamboni, Kiluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV. Au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.